Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wachezaji kutokuwa na nidhamu wanapokuwa uwanjani. Tuliweza kuona kwa Mkude pale Simba ambapo aliweza kusimamishwa kufuatia kutokana na nidhamu ambayo alionyesha. Baadaye walikuja akakalishwa kwenye kamati ya nidhamu na vitu kama hivyo, akaonywa. Mwisho wa siku sasa hivi anaendelea na majukumu yake. Lakini pia Morrison naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wana matukio ya ajabu ajabu wanapokuwa uwanjani, kitendo ambacho amekuwa akisimamishwa na kurudishwa, lakini bado uongozi umekuwa haujamchukulia maamuzi yoyote. Na hii leo ni kwamba klabu ya soka Simba imesimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi swala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutokaa kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Februari 4, 2022. Hiyo ni taarifa imeamua kutolewa upya kwa ajili ya mchezaji Bernard Morrison kwa sababu amekuwa anafanya matukio ambayo hayaeleweki, ikiwemo utovu wa nidhamu, na hii imekuwa ikiwarudisha nyuma wachezaji wengi wa hapa Tanzania na kushindwa pia kuendelea. Nafikiri kitu muhimu kwenye masuala ya mpira, hata kwenye masuala yoyote, ni nidhamu, kwa sababu hii inawapa chachu sasa vijana wengine ambao wanaibukia kwenye soka kwamba kutambua kwamba nidhamu ndio kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Usisahau kutumia ujumbe mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @InkMedia, TikTok @InkMedia, Instagram @InkMedia, YouTube @InkMedia, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu. Lakini pia tunakukaribisha kwa ajili ya matangazo na punguzo la bei kwa mwezi huu wa wapendanao.